Habari gani mwanafamilia wa Together Online, wakati mwingine tena tumekutana kupitia taarifa zote ambazo trend huko kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, tuko hapa na mwanadada Fahyma Fayvani. Ameweza kuongea maneno hapa na watu wengi wamekuja kumshambulia sana kwa maneno. By the way, yeye ameweza kujisifia kwamba so beautiful, nina uso mzuri, nina mwili mzuri, nina ngozi, yani kila kitu anajisifia kwamba niko vizuri nini, unajua zile. Japokuwa anasema kwamba siku zote kujikubali kwanza wewe afu ndio jisifie na watu wengine. Kwa hiyo kapita na slogan hiyo kwamba ji appreciate mwenyewe kwanza kabla mtu mwingine kutokea nje aje ku appreciate kwamba Fahyma wewe ni mzuri. Yeye mwenyewe anajikubali kwamba mimi ni mzuri kwa jinsi nilivyo, mimi ni mzuri. Sasa kujisifia kwake kumepelekea watu kaanza kumtukana na kusema kwamba mbona kama wewe ni mzuri, mbona Rayvanny alikuacha? Kama wewe ni mzuri, mbona Fahyma nani Paula ndo kamchukua bwana wako? Kama wewe ni mzuri, yeye kajikubali ni mzuri. Kwa kuna mapungufu mengine ambayo ni issue za kibinadamu. Kwa hiyo unaweza kuwa ni mzuri lakini kuna vitu ambavyo sio vizuri kwa mwanaume. Yaani una tabia labda sio nzuri, lakini una sura yako nzuri, una umbo lako nzuri, una kila kitu kizuri, lakini sasa tabia ikawa kitu nikawa kikwazo kwa upande wako, akashindwa au ikashindikana kuwa, yaani ukashindikana kudumu na mwanaume kwa sababu ya tabia zako, lakini ni mzuri. Hebu tumsikize kwanza Fahyma akiwa anaongea, alafu mwisho wa siku tuwaletee maoni ya watu nasema nini.
Thank you, God, for everything. Yeah, I have color, I have nice body, I have nice face, I have beautiful face, I have beautiful, everything is beautiful in my body. So thank you, God, for everything you have done to me. I love you so much, Lord.
Kama vile kuangalia hapo anasema kwamba yeye ni mzuri. Anasema kwamba Fahyma anamshukuru Mwenyezi Mungu sana kwa sababu anasema kwamba asante sana Mwenyezi Mungu kwa kuniumba mimi ni mzuri. Akasema kwamba Fahyma anamshukuru Mungu kwa kumuumba mzuri. Anasema kwamba tunasoma comment tujuane hapa. Anasema tazama uso wake kama ugari. Anasema kwamba Mungu gani anayemshukuru Insta? Anasema kwamba ni kazuri kweli mashallah, ila kameachwa bado kako pale pale, maskini wa Mungu. Licha uzuri wako wote lakini umeachwa. Wanasema ana uzuri gani huyu mwanamke wakati kachukuliwa mwanaume na ka Paula kanafunzi kamaliza form 4 mwaka jana. Kwamba uzuri wako unajikubali wewe ni mzuri wakati mwanaume amechukuliwa na mwanafunzi alimaliza form 4 mwaka jana. Huo uzuri wako sehemu gani? Kaa kwa kutulia dada. Dada kaa kwa kutulia. Unasema kwamba ni mzuri lakini unasema kwani kuachwa ni dhambi au imekuwa ni mtu wa kwanza kuachwa? Acha chuki wewe. Kwa hiyo mtu asijisifie kisa kaachwa, unaongea utafikiri ni wewe. Mna makasiriko sana wa Tanzania. Unasema kwamba kuacha hakuangalia uzuri. Uzuri anapangiwa, mzuri anapigwa chini pia. Wanasema kwamba anakaribia kuwa chizi huyu mwanamke jamani, mwangalieni walioko karibu na Fahyma, muangalie akili yake imeanza kuhama. Anajisifia uzuri wakati mwanaume kamwacha. Watanzania wanasema kwamba kabisa, yani wanasema kwamba huyu tunawasumbua. Wanasema uchizi unamhusu huyu dada. Wanasema kwamba mzuri lakini jamani, tusimpinge, ni mzuri. Wanasema kwamba ila ndo kaachwa, kuachwa kuko pale pale licha uzuri wake wote. Wanasema kuachwa na uzuri hakuna uhusiano kabisa. Wangapi ni wazuri lakini hawajaolewa, na wangapi ni wabaya lakini wameolewa. Wanawake wangapi wako mabaani wanafanya biashara na hawataki kuolewa na ni warembo wazuri. Wanawake wangapi wako mabarabarani wanajiuza na ni wazuri, wana kila sifa lakini hawajaolewa. Kuolewa au kuachwa na uzuri havihusiani kabisa. Anaitwa Salama Mkonge huyu, anawajaribu kuelewesha kwamba kuachwa ni tofauti na uzuri. Mtu anaweza kuwa ni mzuri lakini ukaachwa kulingana na tabia, matendo, vitu kama vile. Kwa mfano Rayvanny, hata gharama za maisha za mwanamke huyu ndio zisababisha wakaachana. Kwa mtu anapenda vitu vya bei ghali, unapenda vitu vya bei ghali, nikiwa sina wewe huu ni jali. Nyimbo ya zamani sana ya Jose Chameleone, kitambo sana, watu wa mwaka 2000 waweze kuielewa. Kwa hiyo gharama za maisha pia zinasababisha mtu mnaachana licha ya kuwa ni mzuri. Basi kwamba yani leo ndo kaona kuwa yeye ni mzuri, ukewenza unahitaji moyo jamani. Kapaula kanampeleka puta, ndio maana hadi anajiongelesha maneno kama hayo, eti mimi ni mzuri, oh mara imeende karudi wapi na wapi, ulishaachwa dada. Wanasema kwamba huyu Fahyma ana miaka mingapi kwani? Fahyma ana miaka mingapi kwani? Watu wanataka kujua miaka yake, sio wanaenda kwa mganga, si vipi? Huyu anaitwa Messi Rina. Messi Rina, unataka miaka ya Paula ya nini? Ya Fahyma ya nini? Unataka, una shida naye?
Unasema kama ana miaka 23, unasema kama Fahyma bado katoto nani karembo, bado katoto sana ni karembo, wanaume tamaa tu zinawasumbua. Unasema kwamba hapana, labda atakuwa na 25. Nimemwona Fahyma anatangaza kwenye TV1 nini inaitwa Climax Show. Nilikuwa ndo namaliza masomo nao nina miaka 23 na yeye awe na miaka 23. Hapana, Fahyma ni mkubwa sana. Unasema oh, nilisikia huko YouTube mimi wakitaja miaka yake. Kwa hiyo nahisi atakuwa na 23. Unasema sio rahisi dia mtu kasema miaka yake, sio rahisi dia mtu kusema miaka yake. Ila ndo hivyo dia, mimi nao ni miaka 23 na Fahyma alikuwa anatangaza TV1 The Climax, bado nilikuwa shule namalizia hadi leo nimemaliza, nina miaka 23 na yeye atakuwa na miaka 23 kweli. Unasema kwamba sasa tukifa na uzuri wetu kama nafsi zetu ni chafu, huko kwa Muumba tutambulia vurugu tu, tutambulia virungu vya kichwa mpaka tutoke na ufahamu, na uzuri unakuwa hauna kazi tena. Cha msingi uzuri wetu pia tuwe karibu na Mwenyezi Mungu, tumkumbuke Muumba wetu na tufanye yaliyo mema. Huyu anaitwa Zai Miraj anatoa ushauri kwa watu kwamba uzuri wetu hauna maana kama hatumtukuzi uzuri wetu haumtukuzi Mwenyezi Mungu. Kwa hiyo uzuri wetu tukiutumia vibaya hapa duniani tunajikuta tukienda siku ya mauti yanatukuta, tukienda kule siku ya kiyama tunapewa tu adhabu na kwa kulingia uzuri wetu na kufanya vitu na kupigwa. Kwa hiyo ni bora uzuri wetu tufanye vitu ambavyo vya kumfurahisha Mwenyezi Mungu, tusiingie uzuri wetu. Uzuri hauna maana, tutakufa, tutauacha kabisa. Zaina, huyu anaitwa Zai Miraj. Unasema usisahau sasa dada, hujafa hujaumbika. Unasema nipe mkono tushindane Fahyma kama ni mzuri. Nipe mkono, nipe mkono tushindane kama ni mzuri. Unasema kwamba ndio maana unaachagwa wewe mwanamke. Unasema kwamba lakini haumfikii uzuri Paula. Unasema kwamba na uliacha pia na ukapigwa matukio kweupe mwenyewe kujionea na bado ukawa na king'ang'anizi. Yaani sifa zote ni bure kwa upande wako. Ni mzuri lakini uliachwa dada. Unasema kwamba mpuzi mkubwa, Mungu ni mkubwa, hawezi kumpa mtu kila kitu. Fahyma unajidanganya, huenda akili ni zilo kabisa. Unasema kwamba sasa God ndo anapatikana huku Insta. Unasema mara pap kawa cheusi dawa, mara pap kawa cheusi dawa kama sie. Imagine tu na imagine jamani, si itakuwaje? Lakini hawezi akawa mweusi, kwa sababu akiwa mweusi basi jua itatokea kaskazini kuelekea kusini. Mambo yanabadilika pia. Unasema kwamba unalazimisha rangi, kishepu, vigodoro, si ni nini, wewe hauna uzuri wowote dada. Unasema kwamba peleke huko upumbavu wake, tumeshawachoka sisi, hatutaki kiki za kipuuzi. Unasema kwamba huyu naye ana data jamani, kwani ukiwa mzuri ndo huachwi? Kaachwa huyu, analia na makasiriko ya bure. Punguza hasira dada, utakufa bure na pressure. Kuona mwani gani? Wewe comment hapo, lakini kama ndo mara ya kwanza usisahau kusubscribe kujakisha na taarifa zote ambazo sisi tunapita nazo daily. Tukutane baadaye endapo Mola akijalia.